Haleluya.
Amen.
Nitawaomba wote kusimama kwa miguu miwili. Kila ambao unakaa, nitakusihi kusimama kwa miguu miwili. Pengine ulikuja una magonjwa ya miguu, sasa umesikia imekuuma. Nataka usimame kwa miguu miwili. Hata uko huko nyuma, tafadhali simama. Kwa hatua hii, ikiwa una karatasi yako ipepee tuone kwamba upo. Pepea karatasi ambayo umeipewa tuone kwamba upo. Haleluya. Mkiwa mnasimama, nitawasihi kwa dakika 15 ambazo ninazipewa hapa. Nitakusihi sana tena sana. Huwa ulikuwa unatarajia kutoka toka nje au kusumbua au kichezea simu yako ya mkononi. Na kuomba saa hizi tupe hizo dakika 15 usikize nini Mungu anataka kuambie. Haleluya. Na kwa hii sitataka au sitafurahi useme amina ovyo ovyo au upige mikono ovyo ovyo, kwani mara wanafunzi mna mzaha mbele za Mungu. Lakini ukifanya mzaha hapa usishangae kukosa Mungu anakusahau. Lakini ukiheshimu Mungu naye atakukumbuka, kwani ni Mungu wa utaratibu. Haleluya. Acha nisome mashairi machache na baada ya kusoma mtakaa sasa. Luc chapitre 10, le 27e verset. Luc chapitre 10, le 27e verset, je vais lire au nom de Jésus-Christ. Fixant sur eux son regard, Jésus dit, aux hommes c'est possible, aux hommes c'est impossible, mais pas à Dieu, car tout est possible à Dieu. Narejea hiyo shairi unisikize. Fixant sur eux son regard, Jésus dit, aux hommes c'est impossible, mais pas à Dieu, car tout est possible à Dieu. Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Na ukae, na ukae. Hii ni mashairi, ni shairi moja ambayo tumeisoma, ambayo Yesu Kristo baada ya kuangalia watu wamefadhaika, wamekosa wafanye nini, hawana tena tumaini, ambao walijikuta katika upweke. Huwa ilionekana katika hali ambayo tuko nayo katika nchi hii, ambayo watu wanauawa, tumaini hakuna, maisha yanakataa, mambo yaendeki vizuri, wengine wanakosa pesa, wengine wanakosa vyakula, wengine hawana mavazi, wengine hawana shule, wengine wameshindwa hiki na kile. Sasa Yesu akawatembelea, akawaangalia binadamu hawa, akawaona kwamba tumaini halipo, akawaona kwamba wamezoofika, wamekosa walalamikie nani. Kristo Yesu ambaye ndiye muumbaji wangu na muumbaji wako, alipowaangalia hawa akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani, dans de telles situations, pour les hommes c'est impossible, dans de telles situations, mais pas à Dieu. Akawaambia mwanadamu yoyote ana mwisho, anaweza kushindwa, anaweza kukosa afanye nini. L'homme est limité, mais Dieu iko illimité. Akawaambia kwenye nguvu zako zinaishia ni pale mimi nina njia. Akawarasire, akawaambia katika kinywa cha Mungu hauwezi kupata dictionnaire yenye iko na moya impossible. Akawaambia katika palmarès yangu mimi Mungu hakuna mtu yoyote ambaye ashapata échec. Nilipoendelea kusoma haya mashairi nikakuta mtu mmoja jina lake Bartimayo. Wakati mmoja amesikia kundi la watu liko linatokea huko nyuma, akaanza kuwika, mwana wa Daudi nionee huruma, nataka nione. Kasumbua sana. Watu wakamwambia, jamani unasumbua, acha fujo. Bartimayo hakuacha fujo, aliendelea kusumbua. Kwa nini hivi? Kwani alikuwa na lengo. Alijua hata hawa wanyamazishe, mimi sitapata kuona. Tangu kuzaliwa sijaona, sijue rangi ya nguo ninazozivaa, sijue nina rangi gani. Wao wanaona, mimi ninapomlalamikia Mungu wananiambia nibaki kimya. Bartimayo akaendelea kukazana, akalalamika, mwana wa Daudi, nataka nione. Biblia inasema kwa ile mashairi, Yesu alipokaribia mahali aliko, akamwambia, fils, prends courage. Haleluya. Mchana wa leo nataka nikuambie prends courage. Prends courage. Prends courage. Qu'importe les échecs que tu as eu dans ta vie, qu'importe ta faiblesse sur tel cours, tu n'as pas la capacité à mathématiques, à français, à physique, je sais pas quoi. Biblia inasema katika kinywa cha mwanadamu kuna yale asiyeyaweza, lakini katika kinywa cha Yawe aliyekuumba hashindwi lolote. Kilichomsaidia huyo mtu Bartimayo wakati alikuwa anatembea, Biblia inasema alikuwa anavaa kanzu, na hiyo kanzu yake alikuwa anaweka vitu ambavyo anaviomba watu. Emandia. Alikuwa anaomba chochote anachokitaka. Kama ni bombo wanampa, kitika wanampa, chazi wanampa, kila aina ya chakula sokoni. Kwani alikuwa anaombaomba. Koti yake alikuwa anaivaa, na hiyo koti ilikuwa yake ya damani, kwani ilimsaidia kuwa mfuko wa kuwekea pesa, wa kuwekea vyoyote anavyovipata. Sasa Biblia inasema alijikuta kilo ili aende karibu na Yesu. Aliona afadhali atoe koti yake aitupe ili aende ezema la Jésus. Kuna watu wako hapa mpendwa, uponyaji uko mbele yako, reisite iko mbele yako, kuweza ni haki yako, kwani wewe umeumbwa na Mungu. Esheke haiko yetu, haiko mvokabulary ya baba yetu. Kwa nini ushindwe? Ni kwa kitu kimoja, ya la part de Dieu et la part de l'homme. Huyu Bartimayo alikuwa amekutanana na Yesu, Yesu alikuwa mbele zake, lakini ili akaribie mahali alikokuwa Yesu, ilibidi atoe koti yake, ilibidi atupe koti hii na aende haraka mahali Yesu alipo. Biblia inasema alikuwa pembeni ya barabara, hakukuwa katika barabara, aka pembeni aingia katika barabara. Na Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Huwezi kuwa pembeni ya Yesu na akufanyie kitu, never. Akatupa koti yake, mlikuwa vitu vyake vya damani. Koti yako ni nini dada? Koti yako ni nini kaka? Huwa nataka nikuambie, tunaingia katika maombi leo hii jioni, kwani kila yoyote aliyekanyaga chumba hiki, naomba ningelikuwa mimi ndiye Mungu, ningelisinye diplome zenu jioni ya leo. Lakini kwa sababu Mungu ametupa uwezo huu, amesema lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitawapa. Hakusema nusu, alisema lolote. Lolote. Hivi nataka tukwambie hivi jamani, kuna koti unayoivaa, ulitusi wachungaji, ulitusi wa professeur, ukawasirnome majina, ukafanya mambo yasiyo ya kweli. Sitakuambia ni anibe. Leo jioni, kama itakuwa tu leo, jaribu tu kuambia Mungu nisamehe. Kama itakuwa leo jioni uliiba, ukatusi, ukadharau wazazi, ukachukua mume asiye wako, ukatoa mimba, ukafanya mambo yasiyofaa, jioni ya leo ili upate kuona diploma yako, tupa koti yako. Tupa koti yako. Kwani kuweza ni haki yako. Siku moja mtu akapewa tiketi ya kwenda ndege. Alipoenda ndege, walitoka mbali sana kusafiri. Walikokuwa wanasafiri, hakukuwa na sengi hata moja kwenye mfuko wake. Wakati wanasafiri, wakashuka kiwanja cha kwanza. Amesikia njaa imemuuma sana. Akashuka kiwango cha pili cha ndege, kwani anaenda mbali sana. Walipofika sehemu moja, wakaona mtu anaanza kuregea. Wakamuuliza, wewe unakula nini? Akasema, tangu jana sijakula chakula. Wakamwambia, inakuwaje? Ulilipa bie? Akasema, ndio, wamenilipia. Wakamwambia, kwa ujinga wako umeteseka, kwani aliyekulipia bie alilipa hata na chakula chako chote. Wewe kushindwa ni kwa sababu hautaki, kwani aliyekuumba, aliyekuweka leo anataka ufaulu. Ni ujinga wako utasababisha ushindwe. Ukitaka, nataka nikuambie, ulipoumbwa Mungu alikutengeneza vizuri, alijua nini amekuweka. Yeremia inasema, mpango nilionao juu yako sio mpango wa kulia, sio mpango wa eshek, sio mpango wa hiki na kile, ni mpango wa kufaulu. Haleluya. Namaliza na kuambia hivi, Wewe ndiye unataka uwe jinsi ulivyo. Nataka nikuambie, nilikuwa mwanafunzi kama wewe. Nilisoma pale Mahamba. Kwa ajali ya dhambi nilizokuwa nazo, makosa na dhambi nilizoishi, nilishindwa deuxième, nikashindwa quatrième, nikashindwa cinquième. Mara nne hizi miaka 4 nilishindwa. Kwa nini? Nilikuwa sijapokea Kristo. Kuna watu wako hapo wanashindwa, hapana kwa sababu wanakosa akili, ni kwa sababu Kristo Mwenyezi yeye hajakaa. Nilipopokea Kristo kwa mwaka 1998, mwaka wa 6 tulikuwa watu 34, 34 personnes. Electricité. Nilikuwa nimeenda Isiabe kwa kujiandikisha pale. Wakatuambia watu 4 tu ndio waliweza. Akasema inakuwaje? Siwezi kuwa kwa wale watu 4. Kwani kwanza nimeshindwa tangu deuxième, troisième, quatrième, cinquième. Itakuwa namna gani? Tena humu msixième mimi nakuwaka tu na 49 50, 49 50. Nitafanya nini? Nikaitwa kwa mkutano kama na huu. Huo mkutano uliandaliwa na JBS, Groupe Biblique Universitaire et Scolaire. Wakatuambia, jamani, ukiamini, ukiamini utaweza. Hili neno nilitembea nalo. Na yule mhubiri wa ile siku alisema, quand on a dit à Gédéon, va, habakumwambia ka Gédéon, va avec la force que je te donnerai. Mungu alimwambia, va avec la force que tu as. Et toi, je te déclare cet après-midi, si tu crois à Yahweh, si tu crois à Jéhovah, va avec la force que tu as. Ikawa sasa ule ule muda namaliza, walipokuwa wametuambia waine wameweza tu, nikatoka shuleni, nikashuka kama mgonjwa. Nilipofika pale na kwa Kidubai, nikaingia Airtel kuangalia resulta, wakasema haziko hapa, ziko ku Vodacom. Nikakuta mtu akaniambia hapana, haiko ba 4 njo baliweza, ba 4 njo balishindwa, 30 iliweza. Nikasema siwezi kuwa ku 30 inawezekana. Bien-aimé, leo utafurahi, tasio iko mbele kama hauna imani. Tasio iko mbele ya ajabu. Utashindwa kula leo uko unajifunza, lakini saba atakwambia resulta ya Kambali imetoka, hautakuwa na apeti. Lakini yule atakayeamini leo hataogopa, kwani Mungu wetu yuko hapa. Nikashuka, nikafika Vodacom, wakaniambia resulta haiko hapa, iko kwa Mweka. Nikaenda kama mgonjwa, nikafika pale kwa Mweka, nikakaa kwenye kiti, mgonjwa kabisa. Kwani miaka yote nimemaliza pesa za wazazi. Uko hapa hata uwe kiguru, il y a encore de l'espoir. Nikakaa, nikasema nakuya angalia resulta. Kwa sauti unione mimi, macho yangu kwanza iko mekundu. Tena kwanza ukinichokoza inakuwa mekundu zaidi, ikiongezeka mafikiri inaharibika sana. Nikafika pale nimekuwa kama aliyevuta bangi, lakini nilikuwa nimeokoka. Moja tu nilikuwa nakumbuka neno walioniambia, enda na nguvu ulionayo. Wakaniambia lipa safra. Kwa ile periode safra ilikuwa ni pesa nyingi. Nilikuwa niko tu na 50 francs. Na nilikuwa sijazoea Mweka Phoenix. Hata mke wake alikuwa hawajakuwa rafiki zangu. Kwani nilikuwa njoo nimeokoka. Kama hujaokoka hauwezi kupata marafiki wazuri. Kisha kuokoka Mungu anakuconnect. Nikawa kaniambia huko na 50 francs, wewe mtu mzima unaweza kia na 50 francs. Ikanisumbua. Kuna manake hapa hawaone tabu yenye ninapitia. Nikakasirika. Kwani hata mtu ameokoka anaweza kukasirika, lakini Biblia inasema jua lisivuke bado kasirani yako haijakwisha. Mzee akaniambia nipe, nikampa ile 50 francs. Akaingia ndani, akaniambia jina lako, na nikamwambia Kasereka Shahaba. Akaingia, akaenda angalia, akakuja akaniambia umeweza. Nikasema hapana. Niambie naweza namna gani? Aseme huko na 50%. Nikamwambia niseme hapana, siamini. Akasema si wewe njoo Leo, sio ndio. Aliposema jina ya Leo nikaamini, kwa sababu sikumwambia mimi njoo Kasereka Shahaba leo. Na nilipomwambia nataka niende nione, akaniingiza kavicha jina za wengine na akanionyesha jina langu. Hapa sikusema ni anibe. Roho yangu ikashikwa na uoga mkali. Nikasema nitaeleza namna gani? Roho ikatulia. Haleluya! Najua hapa uko hapa Unasema tena kama diplome ya 40% inakuyaka, omwata ikuye Mungu. Hata ya 30 kama inakuyaka Mungu ikuye. Nataka nikuambie hivi mpendwa, nataka nikuambie wewe ambaye umekanyanga hapa, nimekupa presipe moja. Baba yako aliyekuumba haukuaksida kudunia, alipokuumba alijua hautashindwa. Yeye ni Ebeneza. Yeye ni Ebeneza. Alisema mahali umetoka na mahali uliko, nani amekufikisha dada? Nani? Depuis naissance ukaingia première année primaire, ukafanya kwa ile tena FEP, suliwezaka. Ukamaliza tena FEP, ukaingia première année, ukaweza. Deuxième année pengine ukashindwa. Nataka nikuambie hata uwe kiguru, Mungu aliwezeshaka hichi chiguru, leo ni chilisasie. Tupa koti yako tu. Poitre. Achana na mzaha. Achana na mzaha. Ulitukana wachungaji, ukatukana maprofesa, ukawaambia le point d'ici bas. Leo nataka nikuambie ile 50% niliyoipokea kwa diplome yangu ni ile nilipokea shuleni. Nataka nikuambie hivi, ile 50% niliyokuwa nayo Mahamba, pale Mahamba ndani ya miti, ni ile ile ilikuwa kwenye diploma. Unaweza kuwa umetukana hivi wachungaji, wa professeur na ba proviseur. Nataka nikwambie magharibi ya leo tuna maombi makubwa kwa ajili yako. Hizi ni pesa zimeisha kwa ajili yako, hatukukuomba hata difra. Kwani tunataka Mungu aliyetufanyia kitu akufanyie na wewe. Hatuna pesa wala dhahabu, tulicho nacho tunakupa kwa jina la Yesu Kristo. Utokapo hapa ulie kwa machozi ya receipt. Kuna mtu ananisikia? Lakini nataka ufanye hivi in seule condition. Hata kama Mungu anatoa bila shurti, anataka utubu. Anataka uambie Mungu nisamehe. Nataka niwarasire baada ya kufaulu masomo, nitakuambia utafanya nini. Nataka nikuambie usifunge ndoa yako, kwani kufanya university na umelunga ni magumu sana. Nilikuwa bado nimeanza G1 G2, nikafunga ndoa yangu sijamaliza. Iliniletea magumu makubwa. Hata kama nimemaliza mpaka lisansi, niliteseka sana. Utakapomaliza masomo, kabla hujaoa au hujaolewa, enda university. Usitamani kuolewa haraka dada. Kaka, usioe dada ambaye hajasoma university. Usioe hata kidogo. Hii nalisema kwa jina la Yesu. Kaka, usioe dada ambaye hajasoma university. Nawe dada, usiolewe na kaka ambaye hajasoma university. Nataka niombe na wewe na niache nafasi hapa, kwani kuna muda ya kuomba. Tutaomba sana leo, lakini nataka nikuambie hivi, kwa rehema ya Mungu, kwa rehema ya Mungu, unajua umekosea professeur, unajua umekosea wazazi, unajua kwamba Mungu hayuko rohoni mwako. Nataka hanijali nguo zako umevaa nguo gani, kwani unahitaji receipt. Tashuka tu kwa magoti mahali uliko na kusema Mungu nisamehe, nilikukosea, nilizarau wazazi, nilizarau maprofesseur, nilizarau surveillant wa masomo yetu, nilizarau nikamsemea vibaya. Shuka kwa magoti, ambia Bwana kusamehe. Sio mzaha mpendwa, sijafanya mzaha katika maisha yangu, sijawahi kufanya mzaha. Nikisimama hapa na kuambia kweli ninayojua. Usifanye mzaha kwa kucheka cheka na kwa kushuka kwa magoti. Tu as besoin de Jésus, tu as besoin que Jésus restaure ta vie. Que tu sois à G3, que tu sois à L2, que tu sois 6e, c'est le moment de confesser. Confesse. Tupa koti yako kama vile alivyotupa Bartimayo, akasema Bwana nisamehe, sitaki hivi vitu vya dunia. Mama Msamaria, Yesu alipomkuta kwenye kisima, alikuwa na mtungi wake wa damani, Lakini akaacha mtungi ili afate Yesu. Mtungi gani umekushikilia? Mume wa watu una yeye, una kitu cha watu, tupa mbali na wewe. Tubu saa hizi, ambia Bwana ni rehemu. Nataka kuweza, nataka kufaulu, nataka ushindi. Siku ya leo isiwe tu ya reception ya diplôme, iwe meme ya reception ya Christ comme Seigneur et Sauveur personnel de ta vie. Hallelujah. Tatubu mahali uliko. Tatubu tu na kuambia Bwana nisamehe. Utakuwa unatubu hivyo, waimbaji hawa na kuongoza katika wimbo huu. Shuka kwa magoti, ambia Bwana nisamehe, nakuhitaji katika maisha yangu, mchana na usiku nakuhitaji. Uwe ngao yangu, uwe kimbilio langu.
Nakuhitaji.
Diplôme nipate, c'est vrai, mais le diplôme n'est pas le ticket d'aller chez Dieu.
Nakuhitaji Yesu.
Vous allez recevoir des diplômes. Ça, nous avons déjà crié, nous le déclarons. Mais il y a un Dieu qui a encore besoin de toi aussi.
Oh Yesu.
Alléluia. Alléluia.
Nakuhitaji